Katika historia ya siasa barani Afrika, hususan Tanzania, mwaka 1995 historia imeandika ukurasa mpya. Mwanamke mmoja amejitokeza kwa ujasiri kugombea urais. Hivi leo katika kamera yetu tunaye Bi Rose Lugendo, mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimekuwa chama tawala kwa muda mrefu, lakini sasa kutokana na hali ya siasa ya vyama vingi ameona ajitose. Sasa ana sababu gani zilizomfanya hivyo? Ana matarajio gani ya baadaye? Yote hayo atatufahamisha.
Asante. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu kwa ndugu yetu Mtembezi ambaye tumefahamiana karibu miaka 15 iliyopita hivi, na kwake yeye nadhani haya mabadiliko yamekuwa kama vile ni mageni, lakini nadhani isiwe ni mageni kwa sababu amezoea kuniona katika harakati za shughuli za kuajiriwa hapa nyumbani Tanzania, huko nje, na ndivyo hasa ilivyokuwa. Na kihistoria tukirudi nyuma nchi yetu, kwa sababu ilikuwa ya chama kimoja, ilikuwa kwa kweli sikuwa na mwamko wowote wa kusema kwamba labda ningeingia kwenye siasa, lakini nilikuwa na mwamko wangu mwenyewe binafsi nikitafuta nafasi ya kutoa changizo yangu, lakini nafasi hiyo sikuwa nayo kwa sababu ilikuwa si rahisi, labda mpaka uwe hasa unahusika moja kwa moja katika shughuli za chama au katika shughuli za umoja wa kina mama. Kwa hiyo kusema kweli sikuwa nimepata nafasi hiyo, lakini jinsi miaka inavyokwenda mambo pia yakawa yamebadilika ulimwenguni kote, katika nchi za Ulaya Mashariki, katika nchi za Afrika na sehemu sehemu kote ulimwenguni. Kwa hiyo ukafikia mwamko wa kufikia vyama vingi katika nchi za Afrika. Ya kwanza tuliona ni jirani Kenya, ambapo wenzetu walishafanya uchaguzi wa kupata rais wao kwa kupitia vyama vingi, na Zambia na hatimaye Malawi. Basi katika kipindi ambacho cha uchaguzi huu wa mwaka 95, miaka mitatu iliyopita au minne, Tanzania nayo ikawa ni nchi mojawapo ambayo imetaka kuwashirikisha wananchi ili kuweza kutumia nafasi ya kidemokrasia, na ndio pale iliporuhusu kwamba kila mwananchi ana haki ya kuwa kiongozi katika nchi hii, na kwamba ruksa ya vyama vingi ilitolewa. Kwa hiyo wakati huo inatolewa nafasi hii, mimi nilikuwa niko Uswisi nikifanya kazi na shirika la wakimbizi United Nations High Commissioner for Refugees. Wakati huo basi mimi nilikuwa Iraki kwenda kushughulika na maswali ya wakimbizi, kusaidia kule na wafanyakazi wenzangu, kuwasaidia wenzetu waliokumbwa na maafa ya vita. Kwa hiyo nilipotoka kule kupata upenyo kidogo, nilipata ruksa kama ya wiki moja, nikawa nimefika hapa nyumbani. Nilipokuja hasa nilikuwa na hamasa ya kutaka kuanzisha chama changu mwenyewe. Kwa hiyo nilikwenda ofisi ya msajili wa vyama. Nilipofika kule nikaeleza nia yangu kwamba mimi nataka kuanzisha chama, hasa si kwa nia ya upinzani, lakini katika kuchangia kudumisha maendeleo na kushirikiana na chama hiki cha CCM na vyama vingine vitakavyokuwepo, ili tuzidi katika lengo moja la kuwa na umoja katika nchi yetu. Kwa hiyo nikapata fomu zangu nikaondoka nazo kwenda Uswisi.
Lakini sikufanya haraka, nilikaa nazo kwanza nianze kujua hali inavyokwenda huku nikiendelea kuwa mfanyakazi. Kwa hiyo jinsi hali ilivyokwenda nikaona hakuna haja ya mimi kuanzisha chama, ila nitabakia kama mwanachama CCM kwa sababu tangu mwanzo nilikuwa mwanachama wa TANU mpaka kufikia mwaka 77 wakati ilivyokuwa CCM, ambapo chama cha muungano kutoka Tanzania visiwani na Zanzibar na bara. Kwa hiyo hapo ndo nikawa mwanachama wa CCM kuanzia wakati huo mpaka ulivyofikia wakati ambapo niliamua kwenda kuchukua fomu, nikatimiza masharti yote kutokana na wito ili niweze kugombea nafasi ya urais kwa tiketi ya CCM kama mwanamke, wakati huo nikijua lazima watakuwepo na wanawake wenzangu. Kwa hiyo nia hasa ilionisukuma mimi ni kuona kwamba nafasi, nia nilikuwa nayo, uwezo nilikuwa nao na sababu nilikuwa nazo. Kwa hiyo sababu zangu ilikuwa hasa pamoja na kuwa tumepata uhuru mwaka 61 na juhudi zilizokwisha fanyika kupitia kwa kiongozi wetu wa kwanza, rais wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tuliziona juhudi zake kwa kweli sio za kusahaulika. Amejitahidi sana kwa sababu mwanzo wote unakuwa ni mgumu, kiasi ya miaka 24 hivi, na alompokea akawa ni Rais Ali Hassan Mwinyi, na yeye pia tumeona juhudi zake, pamoja na kuwa hayakosi malalamiko, lakini kiasi chake amejitahidi. Lakini bado yapo mapengo, kwa sababu bado katika nchi hii ni kwamba, au nchi za Afrika kwa ujumla, inakuwa kazi ya rais inakuwa ni ngumu, kwa sababu inakuwa hakuna ule ushirikiano uliokuwa wa kusema kwamba kazi hii tuifanye nyepesi kwa rais. Kwa hiyo utakuta sera nyingi za CCM za katiba ya chama hazikuwa zinatekelezwa, pamoja na kuwa zilikuwa ni sera ambazo ni nzuri sana, zinamlinda au kumtetea sana mwananchi yule mnyonge, na ukijumuisha na azimio lenyewe la Arusha ambalo hasa lilikuwa ni kama linamlinda sana mnyonge, na mpaka kufikia wakati fulani ilibidi liachwe kwa sababu ambazo kwa kweli mimi sioni kama ni za msingi, lakini imebidi iwe hivyo, lakini huenda zikarudi tena kwa sababu watu wameshaona faida na hasara yake. Kwa hiyo mimi lengo langu katika hili kujiunga ilikuwa hasa niweze kuhamasisha, kuongeza na mimi ile changizo yangu ambayo nilikuwa sina nafasi. Kwa hiyo kama vile mchezaji wa sports unakuwa umejitayarisha nje na jezi yako. Kwa hiyo wakati ulivyofika mimi niliposikia wito huu haunifungi chochote na masharti ni mepesi. Kwa hiyo mimi nilijitokeza bila hata kusita, bila hata woga. Nilitoka bila hata kujali kwamba mimi labda ni mwanamke au labda ni masikini au labda vile nilivyo. Hapana, lakini nisema hii ni nafasi yangu, nafasi kama Mtanzania. Sasa zaidi sana kama mwanamke vile vile, pamoja na kuwa mpaka kufikia mtu wa 12 ilikuwa hakuna bado mwanamke aliyojitokeza wa kawaida au tayari ambao wanawake ambao walipata nafasi nzuri katika chama na serikali. Kwa hiyo mimi nilimtokea ndugu yangu ambaye ni manager wangu, campaign manager katika shughuli hizi, Bwana Mohamed Mwinyi, ambaye kwa kweli alishirikiana nami vizuri sana pamoja na shirika la habari la Tanzania SHIHATA, tukipata msaada mkubwa kutoka kwa Bi Halima Kimbau na wafanyakazi wake. Kwa hiyo pale baada ya kumweleza nia na tayari kwamba nimejiandaa, tuliondoka kwenda Dodoma ambapo huko ndo tulikwenda kuchukua fomu. Na baada ya kuchukua fomu, masharti yake tukawa tumeelezwa katika ofisi ya chama makao makuu kwamba inabidi tupate wadhamini 250 katika kila mkoa. Kwa hiyo kazi hiyo ilifanyika haraka sana na katika utimilifu, kwa sababu pale pale Dodoma tulipata vijana ambao walitusaidia kutafuta dhamini wengine ambao kusini, huko kaskazini na kwingine. Ilibidi Tusafiri kwenda visiwani, kwa sababu mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa sijafika hata siku moja visiwani. Lakini kwa mara ya kwanza baada ya kufika pale tulipata ukaribisho wa hali ya juu sana, tulipata ushirikiano mkubwa, kila mmoja basi katika neno la kwetu lilozoea mkoani ilikuwa ni kinyemi kweli kweli. Kinyemi kweli kweli, manake kipya kinyemi, kipya kinyemi mwanamke, kipya kinyemi, kipya kipya, manake ni kipya kweli kweli. Basi kapelekwa katika ukumbi wa television pale, nikapata kuhojiwa, kazungumza kwa muda dakika nilizopewa fursa ile, kaondoka, kampata katibu wa vijana mkoa Mjini Magharibi Bi Hadija na vijana wenzake. Kwa kweli tulipata ushirikiano ambayo hatukutegemea, lakini hali ndivyo ilivyokuwa kwa kweli. Basi tukarejea hapa, tukaa tumepata fomu zetu zimekamilika, tukazirejesha tena Dodoma. Kufika Dodoma, safari hiyo ilikuwa kwa kweli tulichanganyikiwa, sio kuchanganyikiwa kwa sababu hatujui tunachokifanya, lakini umati uliotusubiri pale, kulakiwa kwa nyimbo za chama, vijana, wakina mama, sijapata kuona maishani. Maana hata kama ni harusi, hiyo harusi nadhani ilikuwa ni harusi kubwa kuliko zile ambazo nimepata kuziona, wala sina haja ya ndoa zaidi ya hiyo. Basi baada ya hapo tukarejea hapa, tukakaa siku zile ambazo tunavutia siku za kwenda kuitwa na kuhojiwa na kuelezwa wepi waliokuwa wamechaguliwa. Tarehe 21 tukarudi tena Dodoma, ndio pale kulikuwa na mkutano mkuu wa wajumbe, na siku nzima kabla au siku mbili kabla walikuwa na majadiliano makali sana, kwa sababu hata ilivyokuwa imepangwa ilikuwa sivyo hivyo tena, lakini kwa sababu ni kikao na uamuzi wao unaheshimiwa, basi ilibidi tukubali yale maamuzi ambayo chama imeamua. Kwa hiyo tulielezwa kabisa kwamba watakaohitajika badala yake watakuwa watu watatu katika watu 15. Kwa hiyo tuliingia ndani na kuhojiwa dakika 3, na sio mahojiano, siwezi kusema mahojiano, lakini ilikuwa ni kama kutufahamu. Na baada ya hapo wakatutangazia kwamba waliowachagua walikuwa kati yetu watu 6, na kati ya hao ilikuwa ndugu Cleopa Msuya, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete, Pius Msekwa, Paul Mark Bomani na Joseph Warioba. Kwa hiyo walivyowapigia kura zile, kura 3 zilimwangukia ndugu Kikwete na ndugu Cleopa Msuya na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi kwa msafara wangu ule hasa ulikuwa umeishia hapo, lakini hasa haukuishia hapo, kwa sababu nia yangu ni hapo hapo, na mimi niliwaambia kwamba nitaendelea bado kushirikiana na chama pamoja na makundi ya kina mama na vijana, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatayarisha matayarisho ya miradi katika kuwasaidia vijana na kina mama katika miradi ya kujitegemea ili waweze kupambana na hali ngumu ya maisha, ambayo hasa nilijua nikipata nafasi hii ya urais ningeliweza kuwasaidia katika nafasi kubwa, upeo mkubwa sana. Lakini mimi naamini kwamba kila jambo ni wakati, kwa sababu bado vile vile upo muda wa kutosha, na katika mwaka 2000 tunategemea tena utakuwepo uchaguzi. Kwa hiyo nadhani kwa wakati huo itakuwa nimeweza kufahamika vizuri na shughuli zetu zitakuwa zimefahamika vizuri, nia na uwezo wangu utakuwa umefahamika vizuri, sio kama wakati huo ambapo nilikuwa naonekana kama mgeni kwa sababu ya kuishi sana nje. Pamoja na kuwa sio mgeni, nimekuwa kwa kweli nikifuatilia sana masuala ya nyumbani, lakini bahati mbaya ni kwamba sikuwa katika ulingo wa wale wenzangu ndani ya chama. Kwa hiyo kwao ikawa kwangu mimi ni mgeni. Kwa hilo ikawa wao ikawia kidogo kama kusitasita kusema huyu mwenzetu labda sio mzalendo. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi hicho hasa ni hiyo ndio ilikuwa nia yangu. Nia yangu. Sasa kwa kifupi, pamoja na kuwa nimeanza juu chini chini juu, Labda nikichukua zaidi sana maelezo ya msingi ni kwamba mimi nilizaliwa ni mtu wa mkoa wa Tanga, pamoja na kuwa nimezaliwa hapa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kisarawe mwaka 1950. Alafu nikapata elimu yangu ya msingi ya kati huko huko Tanga mwaka 58 mpaka 64. Nikaendelea na masomo ya sekondari nchini Uganda, Kampala, ambako baadaye niliendelea katika chuo cha mafunzo ya biashara. Nilivyotoka kule mwaka 72 nikawa nimerejea nyumbani, nikajiunga tena, nikawa nimerejea nyumbani. Kwa hiyo maisha yangu ya kazi baada ya hapo ilifuatilia, nilijiunga na shirika la kwanza la Kimarekani linalotoa misaada katika kilimo, vyakula, inaitwa USAID. Baada ya hapo nikaendelea na shirika la Lengo and Target, ni shirika la magazeti katika nafasi ya utawala. Huko ni Nairobi, Kenya, mwaka 75, 76. 77 nikarejea nyumbani, nikafanya kazi na 77, 78, 79 na shirika la UNICEF Tanzania. Alafu nikarudi tena Kenya na UNICEF Nairobi. Huo ilikuwa ni mwaka 79. Alafu nikarejea tena Tanzania, nikajiunga na shirika la kimataifa la kazi duniani, International Labour Organization. Nikafanya nalo kazi kuanzia mwaka 80 mpaka mwaka 86 katika Wizara ya Utumishi, Maendeleo ya Utumishi, na baadaye nikarudi katika ofisi ndogo ya shirika hilo hapo hapo Samora, mtaa wa Samora, nafasi ambazo katika ofisi ya technical advisor, samahani wakati mwingine nakosa maneno, technical advisor. Baadaye nikaondoka kwenda Geneva ambako pia niliendelea na shirika hilo hilo la kazi mpaka mwaka 87. Baadaye nikajiunga na hilo shirika la wakimbizi katika upande wa Africa Bureau kwa miaka miwili. Baada ya kutoka Africa Bureau humo kwa humo nikahamishwa kwenye sehemu inayoshughulikia wakimbizi, wanawake wakimbizi, na baadaye kurudi tena Africa Bureau, nafasi ambayo nilishika mpaka nilipokwenda kwenye vita Iraki, ambako nilianzia mwanzoni katika maelezo yangu. Na baada ya hapo nilichukua livu ya wakati nikiwania sasa ile nia yangu imefika wakati wake, nilichukua livu ya mapumziko ya miaka 3. Ndio hapo niliporudi Tanzania na kuanza kujitayarisha kwenye harakati zangu za mambo ya siasa na miradi hiyo ya kuwasaidia wakina mama na vijana. Kwa hiyo hicho ndo kifupi cha maelezo ambayo nimeweza kuwapatia leo, mpaka wakati mwingine tena ambapo tutakapokutana na kuzidi kubadilishana mawazo na kuelezana zaidi matukio katika mwenendo huu wa siasa. Asanteni.
Lakini Bi Rose Lugendo, unakumbuka kwamba katika mizunguko yetu kuna jambo moja tu la uzoefu wako katika uwanja wa kimataifa kwa upande wa biashara. Lile swala kidogo naona katika maelezo yako kwa huyu ndugu yetu na hao ambao wanaangalia huu mkanda hivi sasa hawakuweza kuyapata. Uzoefu wako katika uwanja wa kibiashara wa kimataifa.
Asante. Ni kweli hasa mimi nadhani nimekuwa nikijihusisha huku na huku, na wakati mwingine najiuliza nafasi hizi nilizipata vipi. Wakati huo huo nilivyokuwa kazini, nilivyokuwa napata naomba likizo zangu, hasa ningeliweza kutembea kule Ulaya, nchi za Ulaya kama kwenda kutalii, lakini mbali ya kutalii nilizitumia nafasi hizo kwenda kuhudhuria maonyesho ya masoko ya dunia ili kuweza kujifunza zaidi na kujua zaidi kinachoendelea katika nchi nyingine. Maonyesho ambayo nimewahi kuhudhuria kwa kujipeleka mwenyewe ilikuwa ni Paris, ilikuwa ni Rotterdam huko Uholanzi, Ilikuwa ni Belgium na katika nchi za Afrika, Zimbabwe, Zambia na Ethiopia. Kwa hiyo nilikuwa na msukumo wa ajabu. Kwa hiyo kazini ni kama nilikuwa ninakwenda ili kwamba wakati ukifikia basi nilikuwa najua ninachokifanya nini. Kwa hiyo katika mambo ya kibiashara nimekuwa nikiyafuatilia mno, nikiwa na nia hiyo hiyo ya kurudi nyumbani na kujua jinsi gani nitakuwa nimejifunza mangapi, nimeona mangapi, kuweza kuwasaidia vijana na kina mama au katika changizo yangu katika taifa langu.
Kujikwaa si kuanguka, bali ni kwenda mbele, na vile vile kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Sasa nini matarajio yako ya baadaye kuhusu uwanja huu wa siasa na maendeleo?
Kweli, na wala mkataa kushindwa wala pia si mshindani. Mimi nia yangu na matarajio ya baadaye ni kwamba ni yale yale, ila yananipa nafasi zaidi kuweza kutumia nafasi hii kuongeza zaidi ya kuweza kufahamika zaidi, kuweza kuonyesha shughuli zangu, wananchi wajue kwa kweli hasa huyu kama tungemchagua angekuwa ndio hasa anatufaa, kuongeza juhudi za viongozi waliopita. Kwa hiyo nia iko pale pale na nitazidi kujitahidi zaidi kushirikiana na vyama mbalimbali vya siasa, iwe ni NCCR, iwe ni Chadema, iwe ni CCM, ili kwa itakapofikia mwaka 2000 inakuwa tunakutana tena katika duru hii hii. Kwa hiyo nia yangu ni kuendeleza siasa na miradi ya kimaendeleo.
Pamoja na kukiri kushindwa na walioshinda kuwapongeza, bado kulitokea malalamiko ya hapa na pale kuhusu taratibu ambazo zimetumiwa labda katika kumpata huyo mgombea, kwa sababu hatihati za mwanzo zilidhihirisha wazi kwamba angalau katika tano bora au ile tatu bora mpya mwanamama naye angejitokeza kwenye jukwaa angalau kuwatoa wanawake kimasomaso kwamba hawakuonewa. Nini wazo lako la jumla?
Nadhani hapo ya kusema baada ya kukiri kushindwa, mimi sikiri kushindwa. Hapo ilikuwa sio swala la kushinda, shindwa, ila nimesema mkataa kushindwa si mshindani. Na imebidi nikubali hivyo kwa sababu ndio uamuzi unavyosema. Kwa hiyo unaheshimu yale matokeo. Lakini kwa kweli ilikuwa sio swala la kushindwa, na ila nimeona kidogo hapo tumetia kasoro katika nchi yangu kwamba ile demokrasia ambayo nilitoka na kujifutua nayo nikajua sasa ipo, ni kwamba haijakamilika. Na hili limewavunja moyo wanawake wengi, wanaume, wanawake, wananchi kwa ujumla, kwa sababu ni kitendo ambacho kimeonyesha bado aidha Tanzania haijaamini kumpa mwanamke kipaumbele, kwa kuona kwamba mwanamke hastahili kujitokeza mwenyewe, labda katika mila na desturi. Mimi hii kitu sielewi. Lakini zaidi sana walikuwa wanatarajia kwamba tungojee kuteuliwa, lakini malalamiko yapo mengi sana. Na mimi kwa ujumla mwenyewe kwa kweli bado ndani ya roho kwa kweli inanisikitisha sana kuona kwamba angalau katika ile vuguvugu la maneno ya hapa na pale kwamba katika tano bora ilikuwa najua kwamba mimi mwenyewe nimo, sio lazima uko mbele nikashinda, pamoja nia ilikuwa kushinda, lakini hii Tanzania imeonyesha bado haijakuwa na msimamo kuhusu maendeleo ya jamii kwa upande wa wanawake, haki sawa. Haki hii bado wanawake wataendelea kunyimwa, kwa sababu wanawake wenyewe pia ambao walikuwa kwenye kikao hawakuonyesha kwamba walikuwa wanataka mwanamke mwenzao apitishwe, kwa sababu wao wangelikuwa na msimamo huo, basi bila shaka katika wale watano au watatu ningekuwemo nikashindiwe mbele, lakini hakuweza. Sasa sababu za kuwa hakuweza kufanya hizo nadhani ni ule unyonge wao wa kungojea kuchaguliwa.
Mwalimu Nyerere ni mtu maarufu sana duniani katika uwanja wa siasa, na hivi sasa ndo amezishikilia nchi za ushirikiano wa kimaendeleo ya kiuchumi, nchi za kusini zinaitwa, yani nchi ambazo zinaendelea. Lakini Mwalimu Nyerere vile vile ni mtu maarufu sana katika taifa la Tanzania, baba wa taifa. Unahisi kwamba mchango wake katika uteuzi mzima au katika zoezi zima hili la kumpata mgombea umeathiri kwa kiasi gani matarajio ya wananchi?
Hakika utakuwa mchango wake umeathiri sana, pamoja na kuwa matumaini ya wananchi ilikuwa kwamba yeye kama mkongwe wa siasa angesaidia sana, hasa katika kuona wananchi wenyewe wamekuwa huru kuchagua yule wamtakaye, kama vile ambavyo alikuwa anasisitiza mwanzoni. Lakini kwa vile yeye mwenyewe amekuwa kwa kweli watu wengi hawaelewi, wala mimi pia sasa sielewi vile ambavyo nafikiri namuelewa, si rahisi. Kwa hiyo yeye kama mkongwe wa siasa na ambaye alikuwa mpigania haki za nchi za Afrika na Afrika Kusini, katika hili nadhani amewachanganya sana au anaendelea kuwachanganya watu sana akili, kwa sababu inaonekana katika udhaifu wa kibinadamu, naye kama mwanadamu anao, kwa sababu lazima kutokana na haya yaliyotokea, yeye ana moyoni mwake anajua wapi alikuwa analenga, na kwa sababu hiyo basi lengo lake limetimia. Sasa tuombe Mungu katika lengo lake hilo, basi hilo chaguo ambalo alikuwa anaona lafaa, basi liwe ni chaguo ambalo wananchi litawafaa. Kwa hiyo wananchi sidhani kama watakuwa na malalamiko ikiwa chaguo hilo litakuwa bora, lakini kama chaguo hilo litakuwa hali ni ndio yale mashaka wananchi waliokuwa nalo, basi nadhani atapata lawama si la kawaida, si kwa Tanzania tu, lakini nadhani kote duniani na vizazi vijavyo watasikitika sana kuona kwamba mkongwe huyu anawapeleka watu wapi, au amekuwa akiwapeleka watu wapi, au amesimamia wapi. Kwa hiyo nadhani mawazo yangu ni kama hayo.
Lakini ngoja tumalizie tu dakika moja mbili zilizosalia. Mwalimu Nyerere hukutana na viongozi wa dunia nzima katika duru zake duniani kuhusu uenezi wa misimamo ya sera ya nchi zinazoendelea. Huoni kwamba katika kuzungumza na nani kuhusu kiongozi gani atafaa nchini Tanzania hapo baadaye, huoni kwamba labda yeye amewapa matumaini ya aina fulani wale wa viongozi wa nchi za nje ambao baadaye watashirikiana nasi kimaendeleo?
Mimi kwa kweli hilo siwezi nikalielezea, sijui, lakini hayo ni maoni yake au ni mawazo yake labda, lakini mawazo yangu mimi pia ni tofauti. Manake ndio tunarudi pale pale, yeye mwenyewe ameshasema kwamba sisi wenyewe tuonyeshe kwamba tunaweza kiasi kikubwa kusimama kwa miguu yetu wenyewe. Lakini sasa kama yeye amefanya kwa ajili ya kupendezesha nchi za nje, basi itakuwa sisi ni watu wa kuburuzwa tu. Kama anafanya kwa ajili ya kupendezesha watu wa nje, na hatuwezi kuendelea kwa kuburuzwa. Na ndio hapo nasema kwamba hatutakuwa tunamuelewa, kwa sababu kwanza sisi wenyewe inabidi tusimame kwa miguu yetu, na wale watu wa nje wavutiwe kwamba sisi wenyewe tunaweza kubuni mbinu na njia za kutukwamua kimaendeleo. Basi na watakapokuja, basi wao changizo yao itakuwa haiwapi tabu sana katika kuleta maendeleo na kushirikiana na sisi. Kwa hiyo nadhani mawazo yake yanaweza kuwa mwelekeo wake atakuwa labda, nasema kama mkongwe wa siasa atakuwa anaelewa yeye, labda akitueleza ndio tutaweza kuelewa.
Huyo, ndugu watazamaji, alikuwa Bi Rose Lugendo, mtu ambaye nimeshirikiana naye vya kutosha sana katika zoezi zima hili la kumweka katika ulimwengu wa jukwaa la kisiasa, kuweza kuadhirishia walimwengu kwamba hata mwanamke wa Kiafrika Mtanzania anaweza kuingia katika ulingo wa kisiasa bila hofu, bila uoga, bila kushawishiwa, na akajitosa kweli kweli kifua mbele kiasi kwamba hata wanaume nao wakatanabai wakasema, he, tumeingiliwa. Nasema hivyo kwa sababu katika ziara zetu kama alivyotaja hapo awali ni kwamba tuliwahi kufika sehemu mbalimbali, lakini si aibu tulipofika Kisiwandui kwenye ofisi ndogo ya CCM ule upande wa Zanzibar, naibu katibu mkuu aliwahi kusema kwamba anawaonea huruma wale ambao wanaingia katika kinyang'anyiro cha urais na bibi huyu. Naye waziri wa nchi katika ofisi ya rais anayeshughulikia masuala ya muungano, naye vile vile alisema, he, huyu mama mbona anataka kutuvua wanaume makoti. Kwa kweli makoti yanaweza kuvuliwa na kina mama kama watapewa nafasi. Tumpe nafasi nyingine labda baadaye mwaka 2000 Bi Rose Lugendo ili atimize azma yake ya kuongoza Jeshi la Wananchi wa Tanzania.